Katika maisha yao. Tunaendelea na simulizi yetu ya kijana Caleb, na leo ikiwa ni sehemu ya tano. Ndugu msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba katika sehemu ya nne tulishia pale ambapo Caleb na Jenny tayari wameshakutana, ambao walipotezana kwa muda mrefu sana. Walikutana ni kama vile zari la mentali, lakini ndio ilikuwa wakati sahihi ambao walionana pale ufukweni, na kila mmoja alimfurahia sana mwenzie kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana, na kila mmoja alikuwa na ndoto ya kuonana na mwenzie. Basi hapo ndipo tunakwenda kuanzia siku ya leo, ndugu msikilizaji, katika sehemu ya tano. Inasikika sauti ya Caleb akisema, kila jambo huja kwa wakati wake, na naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana kwa mwanadamu, kwa sababu unaweza ukatarajia kitu fulani kwa wakati fulani, lakini Mungu akuletea kitu hicho kwa wakati sahihi kabisa ambao wewe hukutarajia kabisa, lakini ndio wakati ambao Mungu ameona kuwa sahihi. Hayo ni maneno ya Caleb, ndugu msikilizaji, yakiwa yanatufungulia simulizi yetu siku hii ya leo. Basi walikaa pale ufukweni kwa muda mrefu kidogo, kila mmoja akitamani kutokumwacha mwenzie. Ndipo Caleb anasikika akisema, Jenny, naomba kaa mbele kidogo niweze kukuchola wakati jua linazama. Bila shaka nitakuweka ukiwa unang'aa kweli kweli. Naomba tulia kidogo hapo ufukweni niweze kukuchola. Sawa, haina shida, alijibu Jenny na kumkabidhi mkoba ambao alikuwa amevaa Caleb. Nishikie huu tafadhali. Una vitu vyangu vingi sana vya kitabibu, lakini pia una vitu vyangu vingi sana vya majaribio. Tafadhali naomba nishikie. Mkoba mzito mbona sana. Usijali, tutadiskasi hilo baadaye. Naomba nichole basi, nitafurahi sana nikaweke nyumbani kwangu. Okay, sawa. Ulipita ukimya kwa muda mrefu sana, huku Caleb akiendelea kumchora taratibu sana Jenny. Alimchora vizuri kweli kweli na kumwambia, uso wako nilikuwa naukumbuka, lakini kuna vitu fulani ambavyo ulikuwa unatoweka kichwani kwangu kwa sababu ya kutokukuona kwa muda mrefu sana. Lakini baada ya kukuona kila kitu kimelikava kwenye kichwa changu, nakumbuka kila kitu kuhusiana na wewe. Karibu sana nyumbani Jenny, tafurahi sana pajue nyumbani. Tafadhali, natamani pia kujua umeshaolewa tayari? Alicheka Jenny na kumwambia, hapana, saizi sitamani kuolewa kwa sababu nipo na mishemishe zangu, lakini pia kuna vitu ambavyo natamani kuweza kuvitimiliza kwanza na mambo mengine ya ndoa yaweze kufuata. Oh, okay. Na kwa upande wako Caleb inakuaje? Aliuliza Jenny. Niko sawa na wewe tu, na bila shaka nilikuwa nakusubiri wewe, labda ningeweza kukuoa. Jenny alicheka kwa tabasamu kweli kweli na kuzania kwamba labda Caleb alikuwa anatania. Kwa wakati wote huo alikuwa anamsubiri yeye, hakuzani kama ilikuwa ni kweli. Basi baada ya hapo kila mmoja alimshika mkono mwenzie na baadaye kuanza kutembea ufukweni huku akielekea stendi kwa ajili ya kupanda gari. Walitembea umbali mrefu sana. Caleb akamwambia, unaishi sehemu gani Jenny? Siishi mbali sana na hapa, naishi Mikocheni. Mikocheni? Ndiyo, naishi Mikocheni pale karibu na kituo kimoja cha habari. Oh, wow, sawa. Na mimi naishi maeneo yale, ndio sehemu ambayo babangu alikuwa anakaa, lakini kwa sasa nilihama kule Mikocheni, nakaa Mwembe Chai. Oh, sawa. Inaonekana ni sehemu nzuri sana unayokaa. Sio sana, lakini ndio sehemu ambayo naona kama vile inanipa furaha na utulivu mkubwa sana. Sawa, haina shida, nimefurahi sana kuweza kujua. Itakuwa ni vyema kama naweza nikakupeleka nyumbani kwenu. Unipeleke mimi nyumbani kwetu? Ndiyo. Vipi mama anaendeleaje? Mama ni mzima wa afya kabisa, na itakuwa vyema kama ukienda kumsalimia. Ndio maana nimesema nikupeleke kwenu, alijibu Caleb. Basi alimchukua na kumpeleka moja kwa moja nyumbani kwao. Baada ya kumfikisha, wazazi wake walikuwa na furaha kweli kweli. Wewe ndio yule Caleb wakati ule wa udogo? Ndiyo mama, na nimefurahi sana kuweza kukuona kwa sababu nimemtafuta sana Jenny kwa muda mrefu sana, lakini Mungu si Asumani ametukutanisha tena leo. Wow, mama yako anaendeleaje? Mama yangu yuko salama, japokuwa hali yake ya kimaisha si nzuri sana, lakini yuko salama kabisa. Baba yako je, anaendeleaje? Baba yuko vizuri, japokuwa hali yake ya kiafya sio nzuri. Kwa nini sio nzuri tena? Hapana, alipatwa na shida kidogo, ambapo sasa anashinda nyumbani tu peke yake. Hivyo mama ndio kila kitu katika familia, na mimi najitahidi sana kuweza kupambana ili kwa ajili ya kuweza kumtunza mamangu na familia yangu. Okay, hongera sana. Tunashukuru kumleta mtoto wetu salama kabisa hapa nyumbani, walionekana wakijibu wazazi wa Jenny. Nashukuru sana mama, lakini msinichoke, huenda nikawa nakuja kuwatembelea mara kwa mara hapa. Tafadhali naomba mnipokee, mimi ni mtoto wenu mama.
Hata usijali Caleb, wewe kuwa huru tu. Wakati mwingine unaweza kupitia hapa ukanywa chai asubuhi, au ukapitia hapa ukafanya chochote kile ambacho nakitaka. Jisikie uko nyumbani mwanangu. Nashukuru sana mama. Basi nilitoka pale na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwangu. Hakika nilikuwa na furaha kweli kweli, na nilikuwa nikipanga ratiba kwamba kesho lazima nimpitie Jeni asubuhi kabla sijaelekea kazini, nimsalimie. Ilikuwa wakati mwingi sana umepita. Ghafla wakati naendelea kusherehekea furaha yangu, naona simu ya Melina inapigwa. Oh, ni Melina. Nilipokea simu ile. Sauti nyembamba nyororo ilisikika kando ya simu yangu ikisema, Caleb, habari ya kwako? Ni salama kabisa Melina. Unaendeleaje? Naendelea salama kabisa. Samahani, natamani sana tuweze kuonana kama hutojali. Sawa. Tuonane wakati gani? Wakati huu utakuwa vyema zaidi. Ilikuwa majira ya saa 2 hivi usiku. Na tunaonana wapi? Kwenye ile hoteli ambayo tulikutana mara ya kwanza kabisa. Okay, sawa. Nitajitahidi na nitafika hapo kwa wakati kabisa. Sawa, haina shida. Nakusubiri. Sawa. Nilianza kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kwenye hoteli, lakini sikujua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho anakiwaza Melina au kitu gani ambacho anatamani kuzungumza na mimi. Nitoka pale nikiwa niko vizuri kabisa, huku amani ya kuonana na Jeni ikiwa imerejea katika moyo wangu. Nilikuwa nafurahi sana wakati wote nilikuwa nikimfikiria na kumwaza Jeni, kwa sababu ndio mwanamke pekee ambaye toka niko mtoto nilikuwa nawaza kwa ajili ya kuweza kumuoa. Basi nitoka pale na kuelekea moja kwa moja hotelini, sehemu ambayo Melina alihitaji kuonana na mimi. Basi nilifika pale. Hakika kabla ya kuonana naye nilipata wateja wengi sana kuweza kuwachola. Niliwachola kwa furaha sana, huku nikiwa namsubiria Melina aweze kufika. Melina ghafla alishuka. Baada ya kufika mahali pale, nilitulia kimya. Alinifuata kwenye meza ambayo nilikuwa nimekaa. Caleb, nimefurahi sana kwamba umewahi sana kuliko mimi. Asante. Hata hivi nimewahi kwa sababu kuna watu ambao walinihitaji niweze kuwachola. Ndio maana nimewahi mapema sana. Okay, sio mbaya, lakini nadhani inawezekana tukafahamiana vizuri zaidi, tukajitambulisha. Nadhani tulionana mara ya kwanza, mara ya pili tumeonana nyumbani, lakini hatujaweza kufahamiana vizuri zaidi. Ni kweli Melina, mimi naitwa Caleb, ni kijana wa miaka 23 na niko hapa ni mchoraji, ndio kazi ambayo naipenda. Japokuwa nilikuwa natamani sana kuwa daktari, lakini ndoto yangu haikuweza kutimia kwa sababu ya maisha duni ya nyumbani kwetu. Nilifika hapa Dar es Salaam nikiwa niko mwenyewe, lakini nashukuru Mungu alinipatia familia nyingine ambayo ilinilea katika maadili ya kigeni na maadili mapya ambayo mpaka leo yamesababisha niweze kuwa huyu Caleb ambaye unaniona leo mbele yako. Hadithi yako ni hadithi nzuri sana Caleb. Nimeipenda, japokuwa ndani yake ina masikitiko na majonzi ndani yake. Najua ulitamani sana kuweza kutimiza ndoto yako, si ndio? Ya, ni kweli nitamani sana kutimiza ndoto yangu, lakini naona nilipo sasa ni sahihi zaidi kuliko kule ambako nilikuwa natamani kuelekea. Ni kweli Caleb, mimi naitwa Melina. Ni binti wa kipekee katika familia yetu, na familia yetu kidogo ina uwezo kifedha, na pale ninapoishi naishi mwenyewe. Yule ni kakaangu ambaye ananipenda sana, na mara nyingi huwa anakuja kunitembelea nyumbani kwangu. Lakini hivi karibuni nimekuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo, maana kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya na baadaye vikagoma kabisa kwenda. Familia yangu ilinitenga. Ilinitenga kwa sababu niliingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye si wa dini yetu. Walinitenga, na wakati wote nilikuwa nikilia kwa sababu nilikuwa natamani wazazi wangu waweze kuzitambua hisia zangu na kuweza kufuata kama vile ninavyohitaji. Okay, pole sana Melina. Asante, nashukuru sana. Okay, ndio maana uso wako ulikuwa ni uso ambao haukuwa umekunjuka sana. Ulikuwa ni mtu ambaye unalia wakati wote. Ni kweli. Nilimchukua Melina na kumpeleka moja kwa moja ghorofani, sehemu ambayo mara ya kwanza kabisa tulionana, akiwa anatazama vizuri jiji la Dar es Salaam huku akiwa analia. Basi nilifika pale na kuanza kumuonyesha. Nilizungumza maneno yale ambayo nilizungumza mara ya kwanza. Mchoraji wa ramani hii alikuwa vizuri sana. Hakika ramani hii imecholeka na imecholwa ikapambika, alikuwa akisema Caleb akimwambia Melina. Una maneno ya staha sana. Unaongea ni kama vile robot. Hapana, si robot, ni mwanadamu. Lakini vile Mungu amenipatia hekima ya kuweza kuongea. Oh, ni kweli. Wewe ni dini gani? Na mimi ni Mkristo na napenda sana sana kuwa mtu wa kujumuika na watu mbalimbali na kujifunza vitu vipya. Na huwa napenda sana kuwa wa kwanza kuongea hata kwa mtu ambaye simfahamu. Nilikuona hata siku ile Caleb, Uliongea kwanza kabla mimi sijaweza kukusemesha chochote kile, na ulijitahidi sana kuweza kuongea mara nyingi hata wakati ambapo nilikuwa kimya. Niligundua wewe ni mcheshi, ni mtu ambao una upendo na kila mmoja. Ni kweli Melina, hebu tazama pale. Nilimuonyesha kinara kimoja cha taa katika jiji la Dar es Salaam. Nikamwambia, hebu tazama na kule. Palikuwa na ghorofa mbili ambazo zilikuwa ni ndefu sana kuliko zingine. Nikamwambia, siku zote maisha yana utofauti mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu ambao wako juu na wengine wako chini. Alafu tazama upande wa kule. Nilimuonyesha sehemu ambayo ilikuwa haina magorofa. Palikuwa na nyumba nyingi sana za chini. Nikamwambia, maisha yanakupanda na kushuka. Kwenye maisha kama unavyoziona nyumba hizi, na ndivyo maisha ya watu walivyo Melina. Kuna baadhi ya watu ambao maisha yao yako juu, na kuna baadhi ya watu ambao maisha yao ni ya kati, na kuna wengine maisha yao ni ya chini sana, lakini wote wanaishi. Lakini wale wa maisha yao ya chini wanahuzunika kila siku na kupata shida kila siku. Wanatamani kufanya mambo makubwa kama wanafanya watu ambao wako juu, lakini wanashindwa. Lakini pamoja na yote Melina, nikupongeze sana kwa jitihada kubwa ambazo ulifanya kwa ajili ya kuweza kupambania mahusiano yako. Nashukuru sana Caleb, lakini naomba tuache na hayo, tuendelee na stori zingine kwa sababu nimesahau na nimeamua kurejea kwenye familia yangu, kwa sababu hata mtu ambaye nilikuwa nampambania kiukweli ameumiza na kuutesa moyo wangu. Oh, pole sana. Asante. Tulikaa hapo tukinywa na kula, tulikaa kwa muda mrefu kweli kweli, tukiwa tunafurahia sana. Hakika usiku huo ulikuwa ni usiku mzuri sana kwa Melina, japokuwa mimi mawazo yangu yote yalikuwa bado yako kwa Jenny, kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana toka zamani na nitamani asubuhi ifike haraka ili niweze kwenda kuonana naye. Melina niliuliza, leo uko tofauti kidogo, japokuwa ucheshi wako bado upo, lakini kuna kitu ambacho kina miss kwako. Ni kweli, kuna mwanamke ambaye nimekutana naye leo. Ghafla Melina alichange, akawa amekunja sura yake. Mwanamke gani tena huyo? Kuna mwanamke ambaye nimesoma naye muda mrefu sana na tulikuwa tunakaa kijiji kimoja na baadaye tulikuwa majirani sana. Hata wazazi wetu walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Leo na furaha kubwa kwa sababu nimeonana naye na nimeenda kuonana hadi na wazazi wake. Hakika wamefurahi sana kunipokea na wananipenda sana. Ni nani kwako huyo mwanamke? Aliuliza Melina. Hapana, ni rafiki tu pekee, kwa sababu kiukweli nilimkumbuka sana. Ni rafiki yako tu pekee? Ndiyo, ni rafiki yangu. Una uhakika na unalosema? Ndiyo Melina, na uhakika na unalosema, ni rafiki yangu. Japokuwa moyo wangu kiukweli unatamani sana kuwa naye kwenye mahusiano. Ghafla Melina alibadilika sura na kuniambia, sawa Caleb, haina shida. Basi nadhani tutadiskasi hilo baadaye au kesho kabisa. Kwa nini? Mbona umekuwa na hasira ghafla? Hapana, sijawa na hasira ghafla. Tafadhali naomba tuonane kesho. Alitabasamu na kuweza kuondoka. Sikuweza kutilia maanani kitu gani ambacho kinaendelea moyoni mwake. Ila nilifurahia sana kwa sababu nimempata Jenny ambaye siku zote ananisikiliza na nilitamani sana kuwa naye karibu. Nilimpigia Jenny simu, simu yake haikuweza kushikwa kabisa, lakini nilikuwa na imani kwamba kesho asubuhi itafika nitaweza kuonana naye. Nilitoka hapo na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwao Jenny. Nilipofika asubuhi, nilifika pale na kukuta wazazi wake tayari wameshaamka. Niliwasalimia na kuwauliza, mama tafadhali, Jenny nimemkuta yupo anajiandaa kwa ajili ya kutoka, ana shughuli zake kidogo za utafiti. Natamani sana leo nikamsaidia shughuli zake za utafiti. Hapana mwanangu, atakucheleweshea muda, bado hajajiandaa hata kidogo, ndo anaanza kujiandaa. Ni kweli mama, lakini natamani sana kukaa karibu na Jenny. Sawa, siwezi kukupinga mwanangu, msubiri tu atakuja. Nilikaa pale sebleni nikiwa namsubiri Jenny, moyo wangu ukiwa na furaha kweli kweli. Basi baada ya hapo Jenny alishuka kutoka ghorofani na kunikuta niko pale sebleni. Ah, Caleb, habari ya kwako? Habari yangu ni njema kabisa Jenny, nimefurahi sana kuweza kukuona. Asante, nimefurahi pia. Ah, umekuja asubuhi sana leo. Ni kweli, kwa sababu kuna vitu nimetamani sana kuweza kushare na wewe. Okay, niambie. Natamani sana leo niweze kusaidia katika tafiti zako. Oh, okay, sawa, haina shida. Na leo tutakuwa Morogoro, kwa hiyo tunaenda wote. Na kazini kwako inakuaje? Kazini kwangu nitaenda pia, lakini naomba tuelekee wote huko unakoelekea. Sawa, haina shida, lakini tafadhali uwe mvumilivu na maeneo ambayo tunaenda. Ni maeneo mengine yanatisha, sio maeneo mazuri sana, na uwe na moyo wa ushujaa.
Kama wewe wa kike tu umekuwa na moyo wa ushujaa, nitashindwaje kuwa na moyo wa ushujaa pia mimi? Okay, kama una moyo wa ushujaa sawa, haina shida, unaweza ukaenda tu, kwa sababu ninaamini sana katika moyo wa ushujaa. Sawa, haina shida. Tulianza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Tulitembea umbali mrefu sana na foleni ilikuwa kubwa, japokuwa haikuwa kubwa sana, lakini tufanya tuchelewe kidogo. Tulifika majira yalikuwa ya saa 6 hivi ndio tunaingia rasmi Morogoro. Tulifika pale, tulichukua gari nyingine kwa ajili ya kuelekea kijijini sana. Nilimuuliza Jeni, hivi ni ruti zako za kila siku na kuja huku? Hapana, si kila siku, lakini leo imenipasa niweze kuja huku kwa ajili ya kufanya shughuli zangu za hapa na pale. Kama nilivyokuambia Caleb, mimi ni mtafiti wa mitishamba na napenda sana kuwatibu watu kupitia tiba hiyo ya mitishamba. Kwa hiyo natamani sana kufanya kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kusababisha watu wakaponywa na magonjwa yao na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo tafadhali naomba unisaidie kwa ajili ya kwenda kutafuta tiba mbalimbali. Sawa, haina shida, nimekubaliana na hilo Jeni. Walitoka hapo na kuanza kutembea. Ilikuwa ni pori kwa pori. Tulifika sehemu tukashuka na kuingia polini zaidi. Nilimuuliza, na ingekuwa peke yako ungekuja huku? Nimeshazoea tayari Caleb, hivyo sioni kama kuna maajabu yoyote kuja huku peke yangu. Hakika ningekuwa mimi peke yangu nisingeweza kuja huku kwa sababu kuna tisha kweli kweli. Jeni alicheka na kusema, nimeshazoea, hivyo sioni changamoto yoyote ile. Tulitembea umbali mrefu kidogo, hapakuwa na njia. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuangusha majani na kuweza kupita. Nilimuuliza, na unajuaje kama unahitaji kufanyia kazi huku? Alisema, mimi nina kipawa cha utabiri. Huwa kuna vitu ambavyo vinaniambia moja kwa moja kichwani kwangu kwamba sehemu fulani kuna kitu fulani ambacho kinaweza kusaidia watu kutibu, na ndio maana najiambia kila siku kwamba kila maono ambayo nayaona lazima niyaandike na baadaye kuweza kuyafanyia kazi. Jana sikuwa na mpango wa kuja huku, lakini wakati usiku nimelala nikawa nimeona mti mmoja upo huku, kwa lazima niweze kuufuata na kuchukua kidogo sampuli yake kwa ajili ya kuifanyia majaribio, nione je ikoje. Sawa, haina shida. Hakika unaonekana ni mtu ambaye anajali sana afya za watu. Ni kweli kabisa Caleb, inakuwa hivyo. Sawa, tulitoka hapo na kuelekea moja kwa moja kwenye ule mti ambao aliuona Jeni kwenye maono yake. Tulifika pale, alichomoa kitambaa chekundu na cheupe. Alianza kuzungumza, lakini nilianza kuwaza, kwani Jeni anafanya haya yote? Aliniambia, Caleb, usishtuke wala usiogope chochote kile. Nikamwambia sawa, haina shida. Alianza kuzungumza, ghafla aitokea ni kama mtu ambaye alikuwa na mavazi meupe. Alifika mpaka pale pa Jeni, alafu alianza kuongea maneno fulani hivi. Baada ya kuongea naye, yule mtu alinyoshia mkono kwenye ule mti. Ndipo Jeni alielekea kwenye ule mti na kuanza kubangua magamba yake. Nijiuliza, kwa nini amefanya vile? Kwa nini asingeenda tu na kubangua magamba yale na kuweza kuondoka? Basi nilitulia kweli kweli nikiwa na mawazo. Tuko njiani tunarejea, nilimuuliza Jeni, nani amekufundisha kufanya vitu kama hivyo? Unajua kwenye tiba asili yako mengi sana ambayo tunajifunza, hasa wale ambao tumejifunza katika jadi na wala si katika darasa la darasani. Ndio, mimi ni mtafiti ambao nilianza katika jadi na baadaye kujifunza darasani, hivyo naelewa kitu ambacho nakifanya. Na yule ambaye ulikuwa unaongea naye pale ni nani? Alicheka sana Jeni, akaniambia, ndio maana nilikwambia uwe jasiri Caleb, kila kitu ambacho kinafanyika huku kiko vizuri kabisa. Kabla ya kuelekea mjini, tafadhali naomba tumpitie bibi yangu, karibu tuna hapa. Bibi yako? Ndiyo, bibi yako yule mzee ambaye alikuwa anakuja kutembelea kipindi kile. Ndiyo, bibi yangu bado yuko hai mpaka leo. Ndiyo, yuko hai na ndiye alinifundisha kwa habari ya tiba hizi za asili. Sawa, haina shida. Tulitoka pale na kuelekea moja kwa moja kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa nyumba ya zamani sana. Tulifika hapo, tulimkuta yule bibi akiwa ametulia pale. Baada ya kutuona alipiga shangwe kweli kweli na kutukimbilia. Alifurahia sana, lakini alionyesha nia ya kuweza kunijua moja kwa moja mimi. Nilimuuliza, bibi, unanikumbuka? Aliniambia, nakumbuka vizuri kabisa Caleb. Nilishtuka kweli kweli, maana ni miaka mingi sana imepita. Na akaniambia, hakika umekuwa unafanana kabisa na baba yako. Babako alikuwa ni mkarimu, mtu mzuri, mcheshi. Bila shaka nawe umechukua hiba yake vile vile. Nashukuru sana bibi. Tulifika pale na kuweza kutulia.
Ndipo Jeni alianza kunisimulia mengi sana kuhusu yale ambayo bibi yake alimfundisha. Akasema, huyu ndio bibi yangu amenifundisha kwa habari ya tiba za asili, na yule mtu ambaye niliona nilikuwa naongea naye pale ni malaika ambaye kazi yake kubwa ni kulinda baadhi ya tiba ambazo zinaaminika ni tiba za kweli, hivyo lazima azilinde kwamba hakuna yote ambaye kutakwenda pale kuchukua bila ruhusa yake. Ndio maana nilikuwa naomba ili niweze kupata ridhaa ya kuweza kuchukua. Kweli Jeni, nazungumza kweli. Ghafla bibi huyo aliingia ndani na kusema, Caleb, kuna kitu nataka nikwambie. Bila shaka babako ni mgonjwa. Nilimwambia ndiyo. Alianza kuniambia vitu vya ajabu kweli kweli ambavyo hata mimi sikuweza kufikiria katika maisha yangu. Hakika nilishtuka sana na kujiuliza, kumbe uchawi duniani upo, anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii.